Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Leo namshukuru Mungu tena ameweza kunipa nafasi, ameweza kunipa uzima, ameweza kunipa afya njema ya kuweza kusimama tena mahali hapa, si kwa akili zangu wala ufahamu wangu wala nguvu zangu wala uwezo wangu wala pesa zangu, bali ni kwa neema ya Mungu na uweza wa Roho Mtakatifu. Natumaini pia hata wewe ambaye unanisikiliza upo mzima kabisa, upo na afya njema, upo mtu ambaye una hali nzuri. Natamani sana kusikia wewe ambaye unanisikiliza upo salama, mwenye afya njema kabisa. Mwaka ndo huu tupo nao 2025, ndo bado tupo mwanzoni kabisa mwa mwaka. Na imani mwaka utakuwa mwaka wa viwango vya juu, mwaka utakuwa mwaka wa kuinuliwa watu, biashara na mambo mengi, watu watainuliwa sana. Ingawa manabii mbalimbali nao wanatabiri mwaka utakuwa mwaka wa shida, mwaka utakuwa mwaka wa hivi. Kuna mwingine anasema mwaka huu wanaume wote nguvu za kiume zitaisha. Yaani kila mtu anatabiri kitu cha kwake ambacho anakielewa, lakini mimi nakutabiria mwaka huu utakuwa mwaka wa viwango vya kuinuliwa kwenye familia yako, kwenye biashara yako, ofisini utapandishwa cheo. Yaani kila sehemu utakuwa ni mwaka ambao wa kuinuliwa. Wale wenye maoni hasi ndo hawa wanaosema mwaka huu sijui ugonjwa utaibuka ugonjwa gani mwaka huu sijui, yani hao ndo wenye maoni hasi. Alafu ukija kushangaa kabisa yani huyu anazungumza hiki nabii na huyu mwingine anazungumza hiki, huyu mwingine. Kwa nini kama ni kitu ambacho kinailenga Tanzania kwa jambo moja, kwa nini wote mstabili kitu kimoja ambacho kina uwezo wa kuleta maana? Tunaposikiliza huku tunakuta kaonyeshwa maono haya, alafu tunapokuja huku na penyewe tunakuta maono hayo hayo, maana yake taarifa zimeungana. Hapo sasa inakuwa kuna ile hali ya kusema kweli Mungu ananena ndani yao, lakini huyu kazungumza hiki, huyu kazungumza hiki, huyu kazungumza hiki, huyu kazungumza hiki ndani ya wakati mmoja. Mimi Mungu ambaye namfahamu mimi hayupo katika utaratibu huo. Yaani Mungu hayupo katika utaratibu huo. Yaani kitu ambacho sawa manabii mpo, mngetabiri kitu basi, maana huyu anasema mwezi fulani, mwezi wa 4 kutatokea kitu fulani kibaya. Alafu huyu anasema mwezi huo huo wa 4 hakuna tatizo litakalotokea. Sasa tunashindwa kuelewa tukubali lipi tuache lipi. Lakini yote hayo ni kuendelea tu kumwomba Mungu aweze kutusimamia na kutusaidia sana. Sasa lengo langu la kuja hapa sio hicho, bali nilikuwa na kukumbusha tu uwe makini sana katika nyakati hizi tulizo nazo, maana watainuka, watazungumza kila mtu anachojisikia. Elewa ni maajenti wa shetani wapo kazini. Shetani na maajenti wake na wafuasi wake wapo kazini kuhakikisha nyakati za mwisho wanakokota watu kuelekea nao jehanamu. Sasa sitamani na wewe uwe mmoja wao wa hao watu ambao wataweza kukokotwa na yule ibilisi kwa kuwasikiliza hao watu ambao wamekuja kwa mavazi kama ya kikondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, wapo kwa ajili ya kupotosha, kuitaka nafsi yako. Sasa kuwa makini sana katika nyakati hizi tulizo nazo. Hebu twende tukaumege mkate wa kiroho ambao umeweza kunisogeza hapa. Funika macho yako tuombe tunapoenda sasa kuumega mkate ambao umenisogeza hapa. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka, tazama wakati una sahihi watoto wako tunapoenda kumega huu mkate wa kiroho. Yesu Kristo, katufundishe wewe, katuelimishe. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji sana, ukae mwalimu mkuu, utufundishe pale tuliposhindwa, pale tulipokwama, basi kupitia hiki ambacho wewe Yesu umekileta kikawe daraja la kuweza kutuvusha. Bariki msikilizaji, bariki pia hata mimi ambaye naenda kusimama kwa ajili ya kukuwakilisha wewe Mungu. Kanitumie tu kama chombo niweze kufikisha kile ambacho umekiandaa. Kamata akili zangu, ufahamu wangu, bali fahamu zako ziendelee kusemezana kwa hawa watu ambao Wanasikiliza hapo. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mwana wa Mungu, sasa tunaenda kumega mkate wa kiroho, lakini nataka nikusii kabla tujaingia kwenye mkate wa kiroho. Watu wengi sana wanapokutana na hivi vitu, mara nyingi sana waga wanavipita, mara nyingi sana waga wanavipuzia. Lakini sikiliza nikwambie, moja ya kitu ambacho unaweza ukakidharau lakini kumbe ni baraka sana kwako ni hiki ambacho unakisikiliza hapo. Unaweza ukaona labda ya kwamba matangazo ni mengi, lakini hebu kuwa mvumilivu. Unaweza pia ukavuka matangazo ukakimbia mbele kwenye neno ili upate kubarikiwa. Unapita unaacha, lakini ndani ya hicho ambacho umekiacha kuna funguo za milango ambayo imefungwa kwenye maisha yako. Ungesikiliza ungepata hiyo funguo, ukaenda kufungua ukapata kubarikiwa. Kwa nakusihi, hebu chukua muda wako, chukua nafasi ambayo umepewa upate kusikiliza hiki ambacho Mungu amekileta. Haujakaa hapo au hujapita hapo kwa ajili ya, au tuseme kwa bahati mbaya, umepita kwa makusudi ya Mungu. Hebu sikiliza hiki ambacho Mungu sasa anaenda kukuletea. Somo langu la leo linasemaje? Somo langu la leo linasema ya kwamba jitenge na uovu, jitenge na uovu, jitenge na uovu. Mwana wa Mungu, ukitaka Mungu akutumie mwaka 2025, ukitaka Mungu akuinue, ukitaka Mungu akupeleke sehemu nyingine ambapo wewe ulikuwa umeshindwa, ukitaka Mungu akuweke nafasi nzuri, ukitaka Mungu wale waliokuwa wamekudharau wakuheshimu, jitenge na uovu. Uovu ni kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote anayetenda uovu, elewa unamkosea Mungu sehemu kubwa sana. Sasa ili Mungu akutumie, ili maisha yako yabadilike, ili Mungu aweke mfumo mzuri, aweke utaratibu mzuri kwenye maisha yako, jitenge na kitu kinachoitwa uovu. Jitenge na kitu kinachoitwa uovu. Uovu unaweza ukamfanya Mungu asijibu maombi yako. Uovu unaweza ukamfanya Mungu asiwe karibu na wewe. Uovu unaweza ukamfanya Roho Mtakatifu kutoweka kabisa ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai sehemu ambayo ni chafu. Roho Mtakatifu anakaa sehemu ambayo ni safi. Sasa kama unatenda uovu alafu ukitarajia Roho Mtakatifu atakaa sehemu hiyo ambayo unatenda uovu, hapo sahau. Watu wengi leo wanaweza wakawa wanalalamika, au tuseme watu wengi wale wanalalamika, Mungu hanijibu. Naomba maombi, Mungu hasikii maombi yangu. Naomba maombi, Mungu mbona hanijibu? Mwaka jana nilimwomba kitu fulani, Mungu hajanijibu. Mwaka huu nimemwomba Mungu kitu fulani, nione kama atanijibu. Sikiliza nikwambie, unapomuomba Mungu, hakikisha njia ambazo Mungu atapitisha majibu yako zipo safi. Yaani unapoomba Mungu sasa unasubiria majibu. Sasa hakikisha hizo njia ambazo Mungu atazitumia kukuletea majibu yako ya kile ambacho umemuomba, hakikisha hizo njia zipo safi. Moja ya njia ambayo inatakiwa iwe safi ni wewe kutokutenda uovu. Yaani ujitenge na uovu, kataa uovu, yaani epukana kabisa na kitu kinachoitwa uovu. Uovu ni kitu ambacho unakitenda ni cha kimakosa. Yaani unafanya kitu ambacho unakijua hiki kitu ni dhambi, maana yake huo ni uovu. Unafanya kitu ambacho unakielewa kabisa katika ulimwengu wa roho hiki kitu ni kibovu. Yaani nafanya dhambi, unaijua ule ni uovu. Kwa sasa lazima ujitenge na kitu kinachoitwa uovu, ukimbie uovu, ukae mbali na uovu, wewe mwana wa Mungu ambaye umeokoka. Sasa ili Mungu mwaka 2025 huu ambao tupo nao akutumie, akuinue, akupeleke viwango vingine, biashara yako ipande. Sasa epukana na kitu kinachoitwa uovu. Tupo na watu makanisani wanaimba, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, lakini ukija kuchunguza Ndani ya maisha yao ya nje ya kanisa, yani ambao tukiwa nao kanisani wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamwimbia Mungu, yani wanafanya kiasi ya kwamba ni watakatifu sana. Sasa hebu jaribu kutembelea mazingira ambayo wanaishi nje ya kanisa. Ukimuuliza mtu, namuuliza mtumishi fulani anakaa eneo fulani, yani unakuta hata lile jina ambalo analitumia kanisani ni jina jingine kabisa na tofauti na jina ambalo analitumia mtaani. Sasa unapoenda kuuliza na mtafuta mtu fulani anaitwa fulani, watu wengi wanashangaa, nani huyo? Mbona hatumjui? Mbona huu mtaa wetu hatuna mlokole? Mbona huu mtaa wetu hatuna mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba mtu fulani ni mtu wa kuigwa kwa sababu ameokoka? Hamna. Sasa ni kwamba anapokuwa kanisani huyo mtu anaonyesha kiasi ya kwamba ni mwema, lakini ni mtakatifu, lakini anapokuwa nje ya kanisa, elewa utakatifu wote anauacha kanisani. Na ndio asilimia ya waumini wengi ambao wapo makanisani, ndio asilimia ya vijana wengi, asilimia ya mabinti wengi, asilimia ya watu wengi tupo kanisani, lakini utakatifu tunauonyesha tu pale tunapokuwa kanisani. Je, huku nje tunauonyeshaje ule utakatifu wetu? Kwa utakatifu tunaonyesha kanisani, nje uovu tunaendelea kufanya, uzinzi tunaendelea kufanya, sijui, yani kila kitu ambacho Biblia imekataa kwamba hiki kitu ni dhambi, au katika akili zako unaelewa kabisa kwamba hiki kitu ni dhambi, bado unaendelea kukifanya kwa sababu unasema ya kwamba mchungaji hanioni, unasema ya kwamba mtu fulani hanioni, mzee wa kanisa hanioni, sijui nani hanioni. Lakini sikiliza, mwanadamu hana shida, mwanadamu hawezi kukuhukumu, mwanadamu hana jicho la kuona wewe ambaye upo Mwanza, mwanadamu hana jicho la kukuona wewe ambaye upo sehemu fulani, lakini mwenye jicho ambalo haliwezi kulala, haliwezi kusinzia, haliwezi hata kusema kwamba lifume kidogo, ni jicho la Mungu ambalo linakuona majira yote na nyakati zote na muda wote na saa zote na sekunde yote. Pale unapofanya uovu, usifanye uovu kumficha mchungaji. Mchungaji hana shida. Unafanya uovu kumficha nani? Mungu. Mungu hawezi uwezo kumficha Mungu. Pale unapofanya kila kitu, yeye tayari amesha kuona. Kwa hiyo asilimia ya watu wengi ambao tupo nao kanisani, ambao tupo kanisani, utakatifu wetu tunaonyesha kanisani, utakatifu wetu tunaonyesha kwa wapendwa wetu tunapoenda kuwasalimia, tunaonekana kabisa kwamba ni watakatifu. Lakini tunapokuja mitaani, pale mtu fulani anapokaa, ukimuulizia mtu fulani na mtafuta mtu fulani mtaa fulani, watu wanashangaa, mbona huyu hatumjui? Mbona mtaani kwetu hatuna mtu anayeitwa mtakatifu? Mbona mtaani kwetu hatuna mtu mlokole? Mbona mtaani kwetu hatujawahi kusikiaga kwenye nyumba fulani mtu anaomba? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado uovu unaendelea kufanya. Yaani kuna watu wanajulikana mtaani kwa uovu, lakini kanisani wanajulikana ni waimbaji. Yaani kuna mtu kabisa mtaani anajulikana kwamba yule ni mtu fulani kwa uovu, lakini kanisani tunamjua kama ni muimbaji. Hebu acha nikusomee maandiko, alafu haya maandiko naamini yatakubadilisha sehemu fulani. Kitabu cha Methali sura ya 16 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Methali 16:17. Biblia inasema ya kwamba njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Kwa hiyo Biblia pia inatusihi ya kwamba tujitenge na nini? Tujitenge na uovu. Mtu mwenye haki, mtu ambaye umeokoka, mtu ambaye unaijua kweli, mtu ambaye umempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, inakupasa kujitenga na kitu kinachoitwa uovu. Biblia bado inaendelea kusema hapo hapo 17. Biblia inasema njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Wewe ambaye umekubali kujitenga na uovu, wewe ambaye umekubali kuachana na mambo ya kidunia, wewe ambaye umekubali Mbali na vitu ambavyo unajua vinamchafua Roho Mtakatifu. Elewa ya kwamba nafsi yako umeiweka sehemu ambapo ni sahihi, kwa sababu itakuwa inapokea vitu vizuri, itakuwa inapokea chakula ambacho ni kizuri. Unajikuta unanenepa kwa sababu ndani yako hautendi kitu kinachoitwa uovu, bali umemtumainia Mungu na kufanya kitu ambacho kipo vizuri katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu mwenye haki, njia kuu ya mtu ambaye ni mwenye haki ni kujitenga na uovu. Mwanzoni nikasema ya kwamba unapomuomba Mungu uone ya kwamba majibu hayaji, chunguza kwanza njia ambazo unategemea majibu yatoke kupitia hizo njia. Yani jibu la Mungu linakuja kupitia katika njia ipi? Sasa chunguza hizo njia zako. Ukijikuta unatenda uovu, umemwomba Mungu kitu fulani, alafu hicho kitu hakitokei. Sasa chunguza njia zako. Ukijikuta unatenda uovu, elewa hicho ni ngome ambayo imeweka Mungu asiweze kukujibu. Futa kwanza huo uovu, acha kufanya uovu, kisha muombe Mungu. Majibu yako yatakuja kwa haraka sana, kwa sababu hayana kikwamo njiani. Hakuna sehemu ambapo majibu yako yatakwamishwa. Hakuna sehemu ambapo majibu yako yatakaa, bali yatakuja moja kwa moja, kwa sababu tayari njia ambazo majibu yanapita umeshaziandaa, zipo safi. Moja ya njia ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kukuletea wewe pale anapoona mtu amesimama imara, kuachana na vitu vyote vya kidunia, kujitenga na vitu vyote vya kidunia, kujitenga na kitu kinachoitwa uovu, kutokutenda dhambi. Mungu ndo mtu ambaye anampenda. Yaani Mungu ndo mtu ambaye anampenda kwa sababu ameachana na vitu vyote vya kidunia, ameachana na mambo yote ya kale, tazama yamekuwa mapya. Maana yake unafanya kitu ambacho ni kipya kabisa sasa, yani cha kumpendeza Mungu. Maana yake majibu yako yakija yanakuja moja kwa moja. Jitenge na uovu mwaka 2025. Majibu yako yapo njiani yamekwama kwa sababu bado unafanya vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Majibu yako yapo yapo majibu ambayo umeshaomba toka 2024, umeomba majibu yako, lakini majibu hayaji. Kwa sababu gani? Majibu hayaji kwa sababu kuna kitu ambacho kimeyakinga hayo maombi yako, matokeo yako, majibu yako yamekinga, na hicho kitu ambacho kimekinga ni maovu yako ambayo wewe unayafanya. Unamuomba Mungu, Mungu of course anakusikia, lakini sasa njia ya kupitisha hayo maombi ni uovu ambao bado unaofanya. Leo acha kufanya uovu, jitenge na uovu, majibu yako yapo yanakuja. Ni majibu ambayo Mungu ameandaa kwenda kubadilisha maisha yako, kwenda kubadilisha biashara yako, kwenda kubadilisha mafanikio yako, kwenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako na kuwa mtu mwingine sana. Ukitaka watu wakuheshimu, ukitaka wale waliokudharau wakuthamini, jitenge na ubaya, jitenge na uovu, jitenge na kitu kinachoitwa dhambi. Hebu kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, kuwa mtu ambaye unamtegemea sana Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukuweka sehemu nyingine ambayo ni ya kitofauti sana, na hii sehemu ambayo ni tofauti, Mungu ataenda kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Najua haujachelewa, haujachelewa. Nafasi bado ipo, muda bado upo kabisa wa kufanya maamuzi sasa leo. Maovu ambayo uliyatenda, maovu ambayo umeyafanya pasipo wewe kujua, ukajikuta yale maovu yanakinga baraka zako, yanakinga mafanikio yako, yanakinga maombi ambayo umemwomba Mungu. Muda bado upo kabisa ambao unaweza wa kufanya leo maamuzi sasa na kufanya jambo la maana. Hebu acha tena nikusomee kitabu hapa kingine katika kitabu cha hiyo hiyo Mithali ile sura yake ya sura ile ya 4 na ule mstari wake wa, acha niangalie hapo kwenye dala. Mithali hiyo hiyo 16, Mithali 16, Mithali 16 hiyo hiyo mstari ule wa 6, mstari wa 6 Biblia inasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Ule uovu ambao ulikuwa umeufanya pasipo wewe kujua, una uweza wa kusafisha. Uwezekano wa kusafishwa huo uovu upo. Biblia inasemaje? Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Ukitaka mambo yako yabadilike, basi jiepushe na kitu kinachoitwa uovu. Lakini ukitaka mambo yako yabadilike, mche Bwana sana. Mwaka 2025 mtegemee Mungu katika mambo yako yote. Muda upo, nafasi ipo, muda upo wa kutosha kabisa. Lakini elewa tu, tupo katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Majira na dalili zote tayari zimeshaonekana. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa makini sana katika nyakati hizi tulizo nazo. Uovu uliofanya alafu kaziba baraka zako, basi nafasi ya kuondoa huo uovu upo, nafasi ya kuondoa kabisa zile ngome ambazo zimekinga majibu yako. Nafasi ipo na muda upo. Ni wewe kufanya maamuzi sasa ili upate kupata zile baraka zako ambazo au maombi yako ambayo umemwomba Mungu na bado hayajafika kwako, kutegemea na kile ambacho ulikuwa umekiomba. Tangulize Mungu, mtegemee Mungu, jitenge na uovu, jitenge na kitu kinachoitwa dhambi. Mungu atakuinua na kukupeleka sehemu nyingine kabisa kabisa. Waliokuchukiza, waliokuchukia, waliokudharau, waliokukejeli, basi wataenda kukuona wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu akubariki sana. Amen.